Unataka kusema kitu? Mimi niseme. Unajua, kwa sababu nilikuja matanga, lazima niombe hiyo ruhusa, si ndio? Vile mumesikia, mimi natembea hapa Kenya na huyo kijana mnasikia anaitwa Edwin Watenya Sifuna hapa Kenya. Na mimi nataka watu wa Vihiga mnisikize vizuri sana. Seneta wenyu, nilitoa uamuzi huo kwa sababu tusaidiane na tuambiane ukweli. Hii serikali ambayo iko imedhulumu mwananchi wa kawaida vibaya sana. Kama iko mtu ambaye maisha yake iko sawa wakati huu, sijui ni nani. Ukienda kwa mashule iko shida, education sector imeharibika. Hata wale ambao mmesomesha watoto wameenda mpaka chuo kikuu, ile funding ya university education, alikuja akabomoa ile mfumo ilikuwa, akasema analeta ile mfumo mzuri. Amefika mahali tena amebomoa hiyo, anasema analeta kitu ingine. Sasa mtoto atakuwa anasoma, akimaliza kusoma anawachwa na deni ya bank. Hiyo ni mambo ya elimu. Hata kwa hizi shule za chini, hiyo mfumo wa CBE tabu tupu. Ukienda kwa afya, aliwaletea kitu ambayo inaitwa SHA. SHA, she, shi, sho, shu. Hiyo SHA ni biashara ya Ruto, kwa sababu juzi ilisemekana kule bunge bilioni 50 za SHA zimepotea kwa ufisadi. Hiyo ni Auditor General alisema, na wakasema pia wameweka kampuni ya watu binafsi hapo katikati. Hiyo kampuni kwa kila claim ya SHA, hiyo kampuni private company inapata 2% ya hiyo pesa, na hiyo kampuni ni marafiki wa huyu jamaa. Uchumi ndio hiyo, wamewawekea taxes watu wapumui, wale ambao wako na mshahara. Alafu jamaa anakuja anasema anajenga manyumba. Hiyo manyumba, yule ambaye amepatiwa contract ya kusupply chuma, muhindi fulani rafiki yake, Kenya mzima. Mwenye ana supply simiti, mchanga, mabati, watu wake. Sasa hata hizo nyumba ni biashara. Na wewe ambao wanakukata housing levy kwa mshahara, ukitaka nyumba lazima pia uende utafute pesa kando, pengine uchukue loan ndio ununue hiyo nyumba ambayo umechangia kujenga. Kwa hivyo tuko na rais ambaye si mtu wa kuongoza wananchi, lakini ni mtu wa kufanya biashara na mali ya Kenya. Na ndio sisi tunatembea Kenya hapa kuambia Wakenya ukweli. Lazima kama tunaelekea mwaka wa 2022 tufikirie vizuri sana. 2027, sorry. Tufikirie vizuri sana kwa sababu mimi naona tunaenda pabaya. Na saa hizi mumeona vile kijana Sifuna amekuja, na amekuja na nguvu sana. Saa hizi tumeenda kaunti 16. Kesho tuko kule Homa Bay. Wanatungoja. Wote wanasema wanataka Sifuna apambane na huyu jamaa anaitwa William Ruto. Na sasa amebabaika, ile mapesa yote waliiba ndio wanawaletea hapa kwa magunia wakisema empowerment. Umesikia hiyo vitu ya empowerment? Wanaweka wamama kuanzia asubuhi mpaka jioni, wanakuja na mahali helicopter na pesa, wanasema wanachanga, alafu wanarudi wanabeba hiyo pesa wanarudi nayo. Wale watu wamebaki hapo ambao wamekaa siku mzima wanapewa shilingi 200 kila mtu. Kwanza tujiulize hiyo pesa inatoka wapi? Wanabeba watu wanawapeleka kule Ikulu, wanawapatia hongo ya pesa. Hiyo pesa inatoka wapi? Kwa hivyo watu wangu wa Vihiga, nataka muungane na Wakenya wengine kusema tukifika 2027 Mfanye ile kitu. Ile kitu mliona kule Ol Kalou. Watu wa Ol Kalou walipewa kila kitu, pesa, wakapatiwa gas cylinders, wakapatiwa chakula, wakapatiwa meli, wakapatiwa viatu, lakini siku ya kura walifanya ile kitu. Kwa hivyo hata nyinyi mfanye ile kitu. Na tukifanya hivyo tumeweka kijana wetu mbele. Na huyo kijana ni jirani ya huyu Tom pale Bungoma. Yeye pia aende mbele. Wengine wanatuambia ati tungoje 2032. Wale wa 2032 tuwaambie waendelee kungoja. Lakini sisi 2027 tufanye ile kitu. Kwa hivyo watu wangu msimame na huo msimamo. Na hapa Vihiga County pia tunataka tulainishe Vihiga County. Na yule mwanaume ambaye ako tayari kushikana na nyinyi kulainisha Vihiga County ikuje kwa map, county ambayo inafanya kazi kama county ambayo inafanyia watu wao kazi, ni huyu jamaa amesimama mbele yenu, anaitwa Godfrey Osotsi. Muragenda ninzi? Hebu nione kwa mkono. Asanteni sana, nitarudi tena na tena. Leo ilikuwa matanga, tutarudi tena siku ya siasa. Mnikubalie sadaka yangu nipatie msichana anaitwa Linda. Sawa sawa. Asanteni sana, Mungu awabariki. Asante.
Asante. Tuko na wale wameishi na Jim kushinda hata sisi ambaye tunasema tuko karibu na Jim. Watu kutoka Busia wasimame, wamekuja saa hii.